Breakfast. Kibiashara zaidi.
Yes, karibu sana kwenye Kibiashara Zaidi, sehemu pekee ambayo unapata nafasi nzuri ya kufahamu masuala mbalimbali yanayohusiana na biashara zetu, masuala ya uchumi yote na hata masuala ya kisasa ya teknolojia na uchumi vile vile. Karibu mno. Mimi ni Kwalika, langu jina ni John Lawrence Rupokela. Sasa huu ni mwendelezo kutoka katika kile ambacho tumekitazama wiki hii juu ya swala zima la madini. Umefahamu uchambuzi wa kutosha kuhusiana na madini, lakini leo hii tunaendelea mbele zaidi, na hapa tuko na muhusika ambaye kwa namna moja ama nyingine kwenye swala zima la madini amekuwa akihusika huko, sio sasa hivi, wakati huo nitakupa CV yake vizuri kabisa. Nilikuletea taarifa kuhusiana na naibu waziri wa madini nchini Tanzania alipotoa taarifa yake kuhusiana na kukamatwa kwa madini yale ambayo yalikuwa yanatoroshwa hapa nchini kwetu, huku serikali ikizungumza kupitia kwa naibu waziri huyo namna ambavyo Tanzania inapoteza takriban bilioni 3.35 na ushehe huko katika matukio takriban 55. Hii tunazungumzia mwaka 2025 kuja mwaka 2026. Karibu sana. Leo hii tunaungana na Dr. Hildebrand Shayo. Kwa nini tumemfuata yeye? Kwa nini tunazungumza naye? Yeye ni moja amewahi kuwa mchimbaji wa madini katika miaka ya 1989 kuja miaka ya 90. Hapo alikuwa wakati huo anaelekea kwenye swala zima la masomo kabla kujiunga chuo kikuu hapa Dar es Salaam.
Kibiashara zaidi.
Mada yetu tunatazama ni kwa namna gani masoko rasmi yanaweza kuwasaidia wachimbaji wa madini na wafanyabiashara wa madini, lakini yote haya ni katika kuleta uchumi endelevu kwa taifa letu la Tanzania. Kumbuka hili linakuja kufuatia taarifa ambayo nilikupatia wewe mtazamaji wetu, msikilizaji wetu, ambayo ilitolewa nakumbuka Julai 13 hapo, yes, Julai hapo 13, ikiwa ni naibu waziri upande wa madini akituambia kuhusiana na vile ambavyo serikali inafanya jitihada kubwa zaidi kwenye upande wa madini, huku akiweka taarifa bayana baada ya kuwakamata wale ambao walikuwa wanatorosha dhahabu, na tukio hilo lilitokea Julai mosi. Sasa sisi tunachambua vitu kama hivyo, lakini pia kwako wewe rafiki yangu wa madini uweze kufahamu bana uzuri wa kufuata taratibu na vitu kama hivyo huko kwa namna gani. Na katika hili bado tunazungumza na Dr. Hildebrand Shayo ambaye yeye nimekuambia mapema kabisa, mmoja amewahi kuchimba madini katika miaka ya 1989 kuja 90, lakini sio hivyo tu, mbili, nimekwambia yeye amewahi kuwa board member katika ile bodi ya STAMICO, shirika lile ambalo linashughulika na masuala mazima madini nchini Tanzania. Alikuwepo pale kipindi kile wana apply, umemsikia hapo. Lakini sio hivyo, nimewahi kusoma andiko lake ambalo katika andiko la masuala ya tax management in Tanzania, yeye aligusia masuala ya madini kwa namna gani wachimbaji madini na vitu kama hivyo wanaweza kuwa sehemu ya kulipa kodi na mambo yakawa mazuri zaidi. Sasa tunaendelea naye hapa, na moja kitu ambacho nilikuwa nawaza dokta ni kwamba sasa tumeona kama hivi kuna watu wanatorosha madini. Jitihada za serikali ni kubwa sana. Ulijengwa ukuta waliwekwa watu kule wa kuangalia na vitu kama hivyo, lakini wako labda ambao sio waaminifu. Unafikiri motisha gani inaweza kufanywa na serikali kama sehemu ya kuchochea zaidi na kudhibiti au mambo kuwa vizuri kwa hawa rafiki zetu wachimba madini au wafanyabiashara kwa ujumla na mnyororo wake?
Serikali kwa sasa na hali ilivyo ina nafasi kama tano hivi ambazo zinaweza zikatoa motisha kwa wachimbaji. Nafasi ya kwanza ni upatikanaji wa bei shindani, kwa sababu kwenye haya masoko, kwa sababu wanunuzi wanaletwa pamoja, wanawapa nafasi nzuri wale wachimbaji ambao wanaotaka kurasimika na kuwa sehemu ya kurasimisha shughuli zao, wanaweza kupata bei nzuri. Kwa hiyo ni sehemu moja ya motisha. Lakini cha pili, uhakika wa malipo salama. Unajua, unapokuwa kwenye hivi vituo vya kuuza madini, Na kuna usalama pale. Kwa hiyo kama ule mzee wa mabilioni ya Tanzanite kule Arusha aliuza madini yake kapata hela yake salama. Pale baada ya kumaliza taratibu hela inaweza kawekwa, ukaambiwa hela yako inawekwa kwenye benki, kwa sababu wataalamu watakuwa pale wa benki husika na mambo yakaendelea. Lakini cha tatu, huduma za uthamini wa kitaalamu. Kwa sababu mchimbaji anapokuwa na jiwe lake, labda kajiwe kama ni ruby, ni tanzanite, ni amethyst au labda alexandrite au sapphire au blue moon. Haya ambayo nayajua kwa sababu nimeyafanyia biashara. Inakuwa rahisi yule mchimbaji anapata tathmini ya kitaaluma. Lakini vile vile kunakuwa na motisha ya ulinzi wa kisheria. Kwa sababu mauzo yanayofanyika rasmi yanatambuliwa na sheria, hivyo hupunguza migogoro isiyokuwa na tija. Unaona? Lakini cha tano ni fursa ya huduma nyingine za serikali. Na hapa wanaoshiriki katika mfumo rasmi hunufaika kwa urahisi na mafunzo, leseni, taarifa za masoko na huduma za kifedha zinapatikana wapi. Kwa hiyo motisha kama hii ikitolewa, utaanza kuona na elimu sasa. Utaanza kuona wachimbaji wengi wanaochimba madini ya aina mbalimbali Tanzania nao wakaanza kutumia haya masoko ambayo yamewekwa kwa ajili ya kuuza hizi bidhaa ambazo zinaweza kuipa serikali mapato na mapato yao katika level zao kama wachimbaji.
Kibiashara zaidi.
Kabla sijakwenda kuangalia pengine uwepo wa masoko rasmi, kuna letaji ama kunasaidia vipi serikali kupata mapato, wakati unajibu hili swali langu lililopita kuna kitu umegusia, nikawaza jambo kwamba uuzaji wa bidhaa, ulivyogusia hapo uuzaji wa bidhaa hizi za madini, kuna mmoja mchambuzi nimewahi kufanya naye kipindi akaniambia moja ya kitu ambacho pengine inaweza ikawa Tanzania tunafeli ni kushindwa kuwa na viwanda vya kuongeza thamani kwenye upande wa madini, kwa sababu tunapouza pengine tunaweza tukawa hizo ajira tunazigawa huko kwa wengine. Wewe umekuwepo kwenye hii michakato, kabla sijauliza swali langu linalofuata, unafikiri sasa hivi tuko wapi, pabaya pazuri, na uwepo wa vitu hivi kama viwanda vya kuongeza thamani kunaweza kuongeza kitu gani kwetu?
Kwa hali ya sasa hivi ninavyofahamu, wachakataji walio wengi wa vito vya thamani, madini kama Tanzanite, Ruby, Rhodolite, Moonlight, Sapphire, Blue Moon, Alexandrite na mengine, kwa asilimia kubwa hii kazi inafanyika pale Arusha. Ndio kidogo kumekuwa na wawekezaji wamejaribu kuanzisha hizo sehemu za kukatia madini. Na kwa mimi ninaloona tatizo ni wataalamu kwenye soko. Na ndio maana wataalamu wengi wa ukataji wa haya madini wanapeleka madini labda Kenya au wanapeleka India au wanapeleka Hong Kong, ambapo huko kwa ajili ya uzalishaji mwingi wameweza wakajenga capacity ambayo inasaidia wao kuongeza ule utaalamu. Kwa mfano kukata jiwe kama diamond linatoka pale Shinyanga pale Kahama mfano. Unaangalia kuna utaalamu unatakiwa utumike kukata ile jiwe ili liwe na engo nzuri, liwe na kala nzuri na vitu kama hivyo. Hata Tanzanite. Tanzanite watu unayoiona watu wanavaa kwenye pete, kwenye nini, ikishakatwa inachomwa. Sasa uchomaji wake nao unahitaji utaalamu. Kwa hiyo kuna haja ambayo ya kuongeza kufundisha namna gani ya kuzalisha hawa wataalamu ili tunapotekeleza dira ya miaka 50 na kuelekea ule uchumi wa trilioni 1 tuweze kuwa na wataalamu wetu na kazi zibakie hapa.
Sawa sana.
Kwa hiyo nafikiri ndio swala msingi.
Hiyo umejibu vizuri. Sasa nilikuwa natamani kufahamu uwepo wa masoko kama haya yanasaidiaje sasa kwenye swala zima la mapato kwa serikali?
Kama nilivyosema pale awali, kuwepo kwa masoko haya kunasaidia kwa namna mbalimbali. Lakini kwa sababu ya muda nitakupa na vitu kama vitano au sita hivi vinavyo. Cha kwanza, yanapanua wigo wa kodi na mrahaba. Kuwepo kwa masoko haya kunaifanya serikali kwenye kila wakati kuweza kujua leo Tanzania hii kutokana na mitandao zimenunuliwa dhahabu ya kiasi gani, kwa sababu dhahabu nyingi inanunuliwa inaenda Central Bank kutokana na taratibu za sasa hivi. Lakini na madini mengine yanayouzwa, kwa sababu unaingia kwenye EFD control number, unaweza ukaona control number hizi zimetokana na uuzaji wa madini. Kwa hiyo ni moja. Lakini cha pili, yanapunguza utoroshaji wa madini. Kama haya yaliyokamatwa ni wajanja wachache, lakini bado nia ni kupunguza utoroshaji wa madini haya. Lakini yanaboresha takwimu za uzalishaji. Nimekuambia pale awali kwamba Tanzania hii Mungu Bariki. Na hata juzi Mheshimiwa Rais akiwa kule Kigoma amesema Tanzania hii tumebarikiwa. Kama nilimsikia vizuri. Kwa hiyo tuna vitu vingi sana, madini ya aina zote, madini ya kimkakati, madini ya viwandani wanaita industrial minerals na mengine ambayo yanatupatia mahitaji na fedha, lakini yanachochea shughuli nyingine za kiuchumi. Na maana gani hapa? Kuna usafirishaji, kuna benki, kuna bima, kuna uongezaji wa thamani ya uhakika kujua tumezalisha kiasi gani, na hivyo huongeza mapato na kodi ya sekta mbalimbali. Lakini cha tano, yanasaidia kuongeza mapato ya fedha za kigeni. Kwa hiyo kuwepo kwa masoko haya, hata wale wanaotoka nje kuja kununua, wanaponunua kwenye vituo ambavyo rasmi, kunasaidia kuongeza thamani ya fedha za kigeni.
Kibiashara zaidi.
Pengine kwa kuhitimisha, naona muda wetu na umetukimbia kidogo. Unafikiri nini sasa kifanyike pengine kama sehemu ya kuboreshwa ili wafanyabiashara waweze kuyatumia vizuri masoko ambayo ni rasmi, lakini kwa ujumla kwa hili ambalo tulikuwa tunalitazama?
Kuna vitu vile vya msingi wanasema low hanging fruits, lakini vile vile kuna issue moja ya kisera. Kwa hilo swala la kwanza ni kuongeza huduma karibu na wachimbaji. Hili lazima liboreshwe.
Okay.
Nimekuambia nimefika Mbekenyela, nimefika kule Loliondo, Likombe, Mirui huko, Chunya, Makongorosi na sehemu nyingine.
Juu huko. Chunya. Nakumbuka wakati fulani uliniambia hata Morogoro kule.
Morogoro nimefika mpaka Mahenge wanakuchimba Mahenge wanakuchimba rubi.
Matombo huko, Mahenge.
Nimefika kote na Spino, kuna jina inaitwa Spino.
Okay.
Kwa hiyo ni kusogeza huduma za haya karibu na wachimbaji. Lakini cha pili, kuongeza ushindaji wa wanunuzi. Kunapotolewa taarifa rasmi, madini fulani yanapatikana sehemu fulani na wanunuzi wanaenda kule, wanaweza kusaidia kuongeza thamani. Lakini cha tatu, kurahisisha na kuweka mfumo wa kidigitali. Sasa hivi tunaingia kwenye digital economy. Kwa hiyo na hii imezungumzwa kwenye dira. Kwa hiyo kupanua hiyo, lakini kuunganisha masoko rasmi na huduma za kifedha ili mtu akiweza kuuza hela yake inaingia moja kwa moja kwenye akaunti yake, lakini anaweza akaiona. Siku hizi kuna akaunti mtandaoni, unaweza ukaiona hela yako, kwa hiyo inatoa motisha. Lakini kuweka elimu na motisha badala ya adhabu pekee. Na hapa lazima tuangalie, kwa mfano hawa waliokamatwa, mbali na kuchukuliwa hatua za kisheria, inabidi wapewe elimu kwamba kutorosha yale madini wamemnyima mama yake, dada yake, ndugu zake kupata kitu fulani ambacho kingeweza kupatikana na ile hela ambayo serikali ingepata. Lakini cha mwisho kabisa nimesema pale juu ni swala la ujumbe wa kisera sasa. Kwa sababu yote haya yanasaidia kufanya nini? Masoko rasmi ya madini sio tu chombo cha kukusanya kodi. Hilo swala la kisera ambalo linatakiwa Watanzania waelewe na wenye kutunga sheria. Ni miundombinu ya kujenga uchumi rasmi wa madini Tanzania. Mafanikio yake yatategemea uwezo wa serikali kufanya yale mahali ambapo wachimbaji wanapata bei bora, wanapata huduma za haraka, usalama wa biashara na fursa za kifedha. Pale ambapo mfumo rasmi unatoa thamani kubwa kuliko soko la magendo, wachimbaji wengi watajiunga na kwa hiari na mapato ya serikali yataongezeka kwa njia endelevu. Nafikiri kisera tukiweza kujikita hapo, tutakuwa tumetoa mchango mkubwa sana kwenye hii tasnia au hii sekta ya madini Tanzania.
Okay. Nzuri sana. Umesikia bana nondo za kutosha kutoka kwa dokta kwa siku hii ya leo. Lakini wakati niko hapa nikawa nawaza baadhi ya vitu hivi, nimwache na maswali ya kizushi. Haya ya nje kidogo ya professionalism wanasema yako labda na vitu kama hivyo. Hivi mimi kijana kama mimi ndio natamani kwenda kwenye madini. Bwana madini yana hela sana. Kuna vitu vya kuzingatia pia.
Ni kweli vijana wengi wamejikuta unaenda kule
Hebu waeleze jambo.
Mimi niliingia kwenye kuchimba Tanzanite kipindi kile kwa sababu nilikuwa nasubiri kwenda chuo kikuu cha Dar es Salaam. Nikaona badala ya kukaa idle nitafute kitu cha kunipatia kipato.
Okay.
Nilifanya kazi kidogo ya mama ntilie Arusha pale karibu mkabala na jengo la CCM pale karibu na uwanja.
Ukaenda kupiga mama ntilie kwanza.
Nilikuwa nafanya kazi ya mama ntilie, lakini nilikuwa nafanya kujipatia kipato ambacho kinaniwezesha kujikimu wakati nasubiri kwenda chuo kikuu.
Babalishe sasa hiyo.
Lakini kwa vijana ambao wanataka kuingia kwenye sekta ya madini, kwanza angalia ni madini ya aina gani. Hilo swala la kwanza. Lakini angalia yale madini masoko yake yakoje. Siku hizi uwezo kupata taarifa upo. And then jipange.
Yes.
Kwenda kwenye hiyo sekta.
Ndio.
Na usiende kule ukitaka kuwa kama ule uliwakuta siku hiyo hiyo. Kwa mfano sasa hivi kumekuwa na soko moja la kule Katoro. Imekuwa gumzo mjini kwamba Katoro kuna pesa nyingi sana.
Katoro, Madini, madini.
Watu wanakimbilia kufanya biashara ya dhahabu kule au uchimbaji. Kule ukienda kama mtu unayeingia kwenye sekta hii, usitaki kuwa kama wale uliowakuta siku ya kwanza. Nenda, jifunze, jipange, anzisha mahusiano mazuri na wale uliwakuta pale, anza kujifunza kidogo kidogo na utafanikiwa.
Asante, nikushukuru sana Dokta.
Asante, asante.
Asante kwa madini mazuri na hakika tumekuja sehemu sahihi.
Asante sana.
Shukrani, wakati mwingine pengine tutarejea kwako.
Karibu sana.
Kibiashara zaidi.
Naam, mtazamaji, bila shaka umepata kitu kutoka kwa Dr. Hildebrand Shayo ambaye tulikuwa tunazungumza naye kwa siku hii ya leo. Ngoja nikwambie kitu kuhusiana na madini. Umesikia takwimu nyingi, nimekuwa nikikwambia mambo mbalimbali kuhusiana na madini, lakini jambo la msingi ambalo unapaswa kulitambua kwamba kwa hapa kwetu Tanzania mapato ya serikali kutoka sekta madini imekuwa ikiongezeka siku hadi siku. Kwa mfano mwaka 2020 kuja mwaka 2021 ilifika mpaka shilingi bilioni 526, wakati mwaka 2024 kuja mwaka 2025 ndiko ambako ilitajwa kuchangia mpaka zaidi ya shilingi trilioni 1.071. Kama hiyo haitoshi, kwa mwaka 2025 26 umesikia lengo kufika mpaka trilioni 1.2 au 2, imekuwa ikitajwa hivyo. Kwa hiyo kuna thamani kubwa sana upande huo, na kama hiyo haitoshi, niliwahi kukuambia kwenye sekta ya madini kwamba imekuwa na mchango mkubwa sana na sekta ya madini kwenye pato la taifa, yani ile GDP umefikia takriban asilimia 12.7. Kwa wakati wote ulikuwa nami John Lawrence Lupokela kwenye Kibiashara Zaidi, na huu sio mwisho, ni sehemu tu ya kuliendeleza jambo hili. Utakuja kusikia sheria zinasemaje na vitu kama hivyo, lakini tutakuja kuwasikia wenye mamlaka wenyewe wanatuambiaje, pengine Wizara ya Madini ama Tume ya Madini na wengineo. Endelea kufuatilia Kibiashara Zaidi kwa vipindi vinavyokuja. Asante.
Supa Breakfast. Kibiashara zaidi.